Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu jisikie uko nyumbani. Tumekuletea story ya ndugu yetu Eric Dominic, kijana mwenye umri wa miaka 27 ambaye yeye anahitaji msaada wa hali na mali kwa namna moja ama nyingine. Mimi wewe na yule tukiguswa tutaweza kumsaidia. Eric anasumbuliwa na maradhi ya kansa ya ngozi na katika mguu wake wa kulia ameoza mguu, kuna upande ameoza kabisa mguu, yani umeanza kuoza, lakini kwa mujibu wa madaktari wa hospitali ya rufaa ya Bugando walimwambia kwamba ile kansa bado haijapenya ndani katika mfupa. Kwa hiyo endapo atapata matibabu haraka ataweza kupona na ataepukana na kukatwa mguu. Kwa hiyo moja kwa moja Eric alikuja hapa ili tuweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa yote yule ambaye ataguswa. Naomba nikuweke sawa. Eric alitembelea katika studio za radio ambayo mimi nafanya kazi. Unajua itakuwa ni ngumu mtu labda kuweza kuelewa, lakini huyu Tuma, huyu Fatma ambaye umekuwa ukimsikiliza mara kwa mara katika YouTube hii ambayo unaifuatilia ni mtangazaji wa radio pia, mbali tu na kuwa presenter huku YouTube. Nafanya kazi Radio Metro. Kwa hiyo alitembelea katika studio zetu za Radio Metro FM zilizopo jijini Mwanza, na baada ya kufika akaweza kueleza tatizo lake. Kwa hiyo tukasema si mbaya tukaishia redioni, tuweze kulileta huku YouTube pia, kwamba utaguswa kwa namna moja ama nyingine uweze kumsaidia kwa kutoa kile ambacho umejaliwa. Kwa hiyo tukasema si mbaya kuleta hapa. Kwa hiyo tumsikilize moja kwa moja historia yake, namna alivyoanza kuugua mpaka hapo alipofika, kiasi ambacho anakihitaji. Amesema anahitaji 1,600,000. Kwa hiyo tumsikilize, lakini pia tutaweza kupatia utaratibu wa nambari ya simu ambayo unaweza kufikisha mchango wako.
Mimi jina langu naitwa Eric Dominic na umri wa miaka 27.
Una umri gani? Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Kigoma, Kigoma Kibondo.
Tatizo lako kubwa ambalo linakusumbua ni nini?
Tatizo kubwa sana ni kansa ya ngozi. Kansa ya ngozi wanameniambia Bugando matibabu yake 1,600,000 ili kuweza kupona kabla ugonjwa hujafika kwenye mfupa. Sasa hizo gharama nimeona sina uwezo nazo, bora nije hapa niangalie mtanisaidiaje. Nateseka sana, mshazunguka sana kwa wananchi na wenyewe wanasema hali ngumu. Kwa hiyo nimebidi nije kwenu niangalie na nyie mtanisaidiaje kama wananchi au Watanzania wenzangu wote, muangalie jinsi mtakavyonisaidia.
Tatizo lako lilianza vipi? Yani kuja kujigundua mpaka una kansa ilikuwaje? Ilianzaje mpaka kuja kuweza kufikia hatua hiyo ambayo umefikia?
Tatizo langu lilivyoanza, ilianza kama kiupele, nikawa nasikia mwasho mwasho najikuna. Katika kujikuna ikawa kinatoa maji maji na usaha. Basi kadiri alivyokuwa siku zinakwenda, nikawa na meza meza madawa ya maumivu. Madawa ya maumivu ndio akaniambia hamna, uende hospitali Bugando uhakikishe kwenye matibabu makubwa. Nilivyoenda Bugando wakaniambia tumepima magonjwa yote, lakini wewe umepatikana una kansa ya ngozi na hii kansa bado iko juu, haijafika ndani kwenye mfupa, kwa hiyo kiwai unaweza ukapona. Basi ndio kaanza kutafuta mchango kwa watu wenye 200, 500, wengine wanasema hali ngumu. Sasa nimezunguka sana hadi mguu unachoka, mishipa inaumia, kabidi nije hapa le Metro ili muangalie mtanisaidiaje, na Watanzania popote pale mlipo mnisaidie kabla mguu ugonjwa hujafika ndani, sije nikakatwa mguu.
Una muda gani toka umeanza kuugua? Ni mwezi wa ngapi sasa?
Huu mwezi wa 4.
Ndani ya miezi hii minne umeshafikisha kiasi gani ili kuweza kupata matibabu?
Nishafikisha 300,000. 300,000 nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, nikalipa kodi ya nyumba 120,000, iliyobaki nilikuwa natoa hapo hela nyingine ya kula, usafiri, lakini sioni hela. Basi ndio nimebidi nije hapa kwenye Radio Metro niangalie watanisaidia ili kwenda kutibiwa haraka haraka. So hela nayopata sioni, naitishia kwenye kula, nani usafiri, yani sioni. Ndio maana nimekuja hapa mwangalie mtanisaidiaje Watanzania wenzangu.
Wewe una familia ya mke na watoto labda?
Kiukweli familia nilikuwa nayo, lakini mke wangu akanitelekeza.
Na watoto wangapi unao?
Ni mmoja.
Una ndugu zako labda baba, mama, kaka, dada, shangazi na watu wengine?
Baba na mama wameshafariki.
Pole sana.
Ndugu zangu wapo, lakini mawasiliano sina nao.
Kwa sababu simu yangu ambayo nilikuwa nafanya nao mawasiliano, baada ya kuwapa taarifa, simu yangu nilisahau kwenye benchi pale Bugando, kakuta ishabebwa. Kwa hiyo mawasiliano yakakata, sina mawasiliano nao tena. Basi ikabidi nihangaike mimi kama mimi.
Mitihani ya dunia ndugu yangu.
Wakati mwingine tunapokuwa tunasikiliza visa kama hivi, mtu unaweza ukahisi kwamba ni ya huyu huyo, ni ya yule.
Ndio.
Wewe kama wewe unaweza kujiona kama haumo, yani hayakuhusu. Maradhi yanaweza kumpata mtu yoyote na kwa muda wowote.
Ndio.
Anasema kilianza tu kama kipele, akakuna maji usaa, mwisho wa siku ndo hivyo.
Ndio.
Kiukweli kaka yupo katika hali mbaya, kwa ambao tulibahatika kumuona tayari pia ameshaanza kutoa na ile harufu ya kidonda.
Sana. Ya, ukiwa ni mtu mwenye ile roho ngumu, unaweza kujikuta unamkimbia.
Huwezi, unaweza na ndio maana anakuambia mke amekwisha kumkimbia, inawezekana kutokana na ile harufu ya kile kidonda ambacho yuko nacho kwenye mguu wake.
Ndio. Kabisa.
Jamani tumpeni msaada.
Ya.
Yani hana upande wowote ambao anaweza kuegemea.
Baba na mama walishafariki, ndugu ndo hivyo.
Mimi kinisaidia kwa sababu sina simu, mimi nitabidi yani hiyo pesa nitaikuta hapa katika redio kwa sababu sina simu au sina, ningekuwa na simu ningeacha namba yangu, lakini sina, nitaikuta tu hapa hapa ili niweze kwenda kwenye matibabu haraka haraka.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yoyote yule ambaye atakuwa anakuchangia mchango wake autume katika namba za Radio Metro ambazo tutazitaja?
Itasaidia, itakuwa bora sana.
Huna mtu ambaye unamwamini labda uko naye karibu anaweza tukaweka mchango katika simu yake?
Kiukweli hamna. Jamani Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie mchango wenu mtakao nisaidia kama Watanzania wenzangu, mtume katika namba ya Radio Metro. Kiukweli pale napokaa shalipa kodi, sisumbuliwi. Sasa hivi nakaa kwa amani, kwa sababu hata kulala nilikuwa silali, saa nyingine nashindwa hata kuja, nalala kwa jirani.
Awali ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi mwanzoni nilikuwa mbeba mizigo sokoni Kirumba. Baada ya kubeba mizigo nikawa staa nyingine narangua matunda, machungwa, nanasi nauza kuangalia kama siku itaenda, lakini ndio hivyo, baada ya kupata ugonjwa basi kila kitu kikafeli, ndio nikaanza kuhangaika na ugonjwa. Sasa nimehangaika sana muda mrefu sana, lakini nimeona manufaa hamna. Ndio maana nikabidi nije kuambia nyewe Watanzania wenzangu jinsi gani mtakavyonisaidia. Narudia tena, kama mimi binadamu wenzenu, maana hii ni mitihani ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Nawaomba sana, naomba mnisaidie. Nateseka, nahangaika, sina ndugu wala mtu yote wa karibu wa kunisaidia tofauti na nyie. Naombeni sana nguvu zenu mnisaidie ili niweze kwenda kwenye matibabu kabla ugonjwa hujafika kwenye mfupa, sije kakatwa mguu. Nawaomba sana.
Kama ambavyo umeweza kumsikiliza kwa uzuri kabisa kaka yetu Eric Dominic, umemsikia namna ambavyo amepata mitihani, na kama ambavyo unajua mitihani inatupata sisi binadamu, haimpati miti, nyumba, sijui jengo, hapana, inatupata sisi binadamu, na kwa namna moja ama nyingine tukishikamana, mimi, wewe pamoja na yule, tunaweza tukamsaidia na akaweza kupata matibabu. Eric anasema alisahau simu yake pale katika hospitali ya rufaa ya Bugando alipokuwa ameenda kupimwa ili ajulikane anaendeleaje. Kwa hiyo alituomba tuweze kutumia nambari ya simu ya Fatma ili aweze kupata mchango, na si kwamba siku fulani nitakuja nichukue mchango kwa yote yule ambaye atakuwa amenichangia basi nitashukuru. Kwa hiyo tunataja namba hii ambayo utaweza kutuma mchango wako. Nambari ya simu ni 0742 40 23 05, 0742 40 23 05. Jina ukituma mchango wako itakuja Fatma Chacha. Kuna mwingine anaweza kashangaa mbona anaitwa LQ, anaitwa Fatma, kama ambavyo amekufahamisha kwamba simu yake ilipotea na hata mahusiano na ndugu yake na ndugu zake imekuwa mtihani. Kwa aliniomba mimi kama Fatma ili aweze kuwa anatuma mchango wake katika nambari yangu ya simu, na ana imani tuaminiane tu katika hili ili tuweze kumsaidia ndugu yetu. Tutume mchango katika nambari hiyo ya simu, tutakapomkabidhi tutamrekodi pia na atazungumza, utamuona pia, utaweza kabisa kuamini kwamba kile ulichokitoa kimefika kwake mlengo na muhusika kabisa mwenye matatizo, tuweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Narejea tena kwa mara nyingine, nambari ya simu ni 0742 40 23 05, 0742 40 23 05. Tusaidiane kwa pamoja tuweze kumsaidia kaka yetu huyu, ndugu yetu, jamaa yetu aweze kupata chochote kile ambacho tutakuwa umejaliwa ili aweze kupata matibabu. Kansa ya ngozi ni mbaya, kadri ambavyo itazidi kusambaa ataoza kabisa, mguu utakatwa, mguu utazidi kuoza wote, utakatwa, atakuwa kilema. Mwisho wa siku mitihani mikubwa ndio inapozidi kuanzia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi na wewe tukishikamana tunaweza kumsaidia. Mimi na imani hilo, tumsaidie, tujitoe kwa kumsaidia binadamu mwenzetu. Na nambari ya simu ni kama hiyo ambavyo tumeitaja na inapita hapo katika screen yako. Unaweza pia kuchanga chochote kile ambacho umejaliwa. Nikushukuru wewe ambaye utakuwa umeguswa kwa namna moja ama nyingine kuweza kumsaidia kaka yetu. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, kwa wewe ambaye umenizoea kunisikiliza hivyo, lakini pia naitwa Fatma, yote ni majina yangu. Ndugu yangu, tusaidiane.
Kwenye vipimo vikubwa, nilipoenda kwenye vipimo vikubwa wakanipima, baada ya kunipima ndo wakaniambiaje, wewe ugonjwa tuliopata, tena ni mganga mkuu ndiye aliniambia una kansa ya ngozi, kwa hiyo inatakiwa matibabu ya haraka haraka.
Okay, sawa. Shida yangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.